Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tunakutana hapa kwa ajili ya kufuatilia kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la CHETEZO, na leo tunaitazama CHETEZO sehemu ya 16. Leo tunaiangalia rasmi CHETEZO sehemu ya 16. Imechelewa kidogo, lakini tumepambana, angalau tumeweza kuipata siku ya leo. Tutakuwa tukiendelea na ratiba yetu kama kawaida. CHETEZO ndio habari ya mjini kwa sasa. Kila mtu, kila jamaa, ndugu jamaa na marafiki wengi wa ABALQAASIM Online TV wanaisubiri na kuihamu sana CHETEZO. Nikwambie asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe katika channel yetu hii na kuweza kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa, unasikiliza tu na kupita ama unatazama na kupita, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Wapenzi wetu na wadau wetu, tunasikiliza maoni yenu, tunayafanyia kazi, tunawapenda na kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna mkamilifu, kumbukeni mkamilifu ni Allah. Wakati fulani watu tunapanga jambo liwe hivi, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, nataka liwe hivi, basi tunashindwa kutekeleza katika amri zetu. Lakini yote kwa yote, nawashukuru kwa kuwa wavumilivu na kutusubiria mpaka kufikia hivi leo, bado tukiendelea kupambana. CHETEZO sehemu ya 16. Niwakumbushe tu wale ambao kwamba wanahitaji ABALQAASIM Dua Center soon as possible itakuwa tayari, na tunataraji kutoa maeneo yale yale yaliyopo, lakini kwa sasa wakazi wa Mwanza wajipange na wajiandae, lakini wakazi wa Zanzibar hali kadhalika bado tunaendelea kuliungurumisha kupitia Zanzibar yenu. Dar es Salaam pia hali kadhalika mawimbi yanaendelea. Karibuni sana kwenye huduma zetu wa Dar es Salaam. Kwa sasa tupo Kigamboni, lakini wale ambao kwamba wa Zanzibar tupo Mtoni branch tukiendelea na harakati zetu kama kawaida. Mwanza pamoja na nchi ya Kenya jirani hapo mjiandae sana. Lakini wa Kenya pia mjiandae kupokea dawa zetu adhim kabisa ambazo ni udi na zile nafaka saba ndo zinakwenda kuishiaishia. Wa Kenya mmetuomba sana hilo, tunakwenda kuwatumia. CHETEZO sehemu ya 16 ndio inaendelea. Tusiwe na maneno mengi sana kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Bimgaya aliingia katika hospitali ambapo alikuwa amelazwa Johari kwa ajili ya matatizo yaliyompata. Sasa Bimgaya alifanya fujo sana na wachawi wenzake usiku kucha, walikula nyama za watu, waliopasua watu na kuwafanyia operation, lakini pia waliwaambukiza watu maradhi mbalimbali, lakini walichukua watoto wadogo na kuwatafuna mbele ya Johari. Matukio yote Johari alikuwa anayaona, na Bimgaya alikuja na wanga wenzake wengine wakiwa wanashirikiana. Mwisho wa siku Bimgaya akamwambia Johari kwamba mimi nimerudi katika ikazi, lakini ole wako umwambie mtu yoyote kama nimerudi kwenye ikazi, utakuwa ndio mwisho wako, kwa sababu sasa hivi huna nguvu tena. Lakini pia Bimgaya aliweka tambo nyingi sana kwa Johari na kumwambia kwamba kesho patakapokucha watakuja askari na kukamata na kukupeleka ndani, kwa sababu inaonekana aliyetengeneza mauaji ya mama yake Pendo alivaa sura yako wewe. Kwa hivyo na dereva bajaji anasema kwamba akimuona huyo msichana aliyefanya tukio atamjua. Lakini pia kuna mtu amekwenda kuwaambia askari kwamba aliyefanya tukio la mauaji yupo wodi fulani ambapo umekusudiwa wewe. Ndio maana unaona askari hapa wanakuja kukuhojioji. Kwa hivyo kesho utakapoamka utamkia gerezani na utafungwa kifungo cha maisha, na hapo mimi ndipo nitakapoendelea kuyafanya yangu. Haya ni maneno ya Bimgaya. Je, nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Johari alivyoambia maneno yale na Bimgaya alitamani usiku ule usikuche, yani alitamani ubakie usiku vile vile, kwa sababu anajua wazi kinachokwenda kutokea siku ya pili asubuhi ni fedheha, lakini pia ni mtihani kwake, kwa sababu askari watakapomkamata hakutokuwa na namna. Lakini Johari aliwaza mambo mengi sana. Je, niwemwambie mume wangu habari hizi ambazo nakutana nazo hapa? Na je, ataniamini? Na je, endapo nitamwambia Bimgaya atafanya nini?
Haya yalikuwa ni mawazo ya Johari. Johari alikuwa na maswali mengi sana. Itakuwaje endapo itajulikana kuwa yeye ndiyo muuaji? Yaani watu wakajua kwamba muuaji ni yeye, japokuwa Johari hahusiki kama tulivyoona, lakini tatizo kuna mchezo, kashatengenezwa jini aina Swaria, kashakopi picha ya Johari, sasa amekwenda kufanya matukio. Johari anajiuliza itakuwaje endapo itajulikana kwamba yeye ndo muuaji. Pia alijiuliza nani atamwamini kwa vile atakavyojitetea, itakuwaje? Johari alikuwa na mawazo mengi sana. Alibaki analia tu asijue la kufanya. Asubuhi ilipofika majira ya saa 12 hivi, ulikuwa ni muda rasmi wa kuwaona wagonjwa. Hivi alifika pale kumuona mgonjwa, alifika Uthmani, Bimgaya pamoja na Shekhe ABALQAASIM. Wote hawa walikuja kwa niaba ya kuja kumuona mgonjwa ambaye ni Johari. Hali yake ilivyo na nini, mambo hayo ndo alikuwa anatamani kuyajua. Lakini Johari alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Alikuwa anasema, je, niwaambie kuhusu Bimgaya au la? Aliwaza sana. Bimgaya alijifanya mkarimu sana kwa Johari. Alimwandalia uji huku akimpa maneno ya kumfariji na kumliwaza mbele ya Uthmani pamoja na ABALQAASIM. Lakini akiwa moyoni mwake anamcheka kwa dharau na kejeli. Uthmani na ABALQAASIM hawajui kinachoendelea. Bali Johari na Bimgaya wao ndo walikuwa wanajua kinachoendelea. Johari kuna nafsi ndani ya nafsi yake ilikuwa inamwambia acha tu nimueleze ABALQAASIM na Uthmani kinachoendelea. Ila alijiuliza itakuwaje kwa Bimgaya endapo nitawaambia hawa na kisitokee chochote, si ndio watakuja kunimaliza hawa usiku wa leo? Johari alionekana kama ana mawazo. Uthmani alimuuliza, maana huyu ni mke wake na anamjua tu. Akamuuliza, mke wangu vipi, kuna shida yote? Uko sawa? Mbona sikuelewi, naona kama hauko sawa. Johari akasema, hapana mume wangu, niko sawa tu, usihofu mume wangu. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, kumjulia hali, wakawa wanasalimiana na nini, wakiwa wanasubiri daktari aje au nesi aje kusema kile kinachoendelea kuhusiana na afya ya Johari ili wajue nini wakitaendelea kufanya. Ndipo nesi mmoja alipita hapo akawaona kwenye kitanda. Ndipo nesi mmoja alipita hapo akawaambia, sina taarifa yoyote ya mgonjwa wenu, lakini muda sio mrefu tutapokea ripoti ya daktari wake na hapo tutawapa taarifa nini kinaendelea. Johari alivyosikia vile, mara akaanza kusikia taarifa za watu waliokufa asubuhi ya leo. Lakini wale wale ambao usiku wa jana aliwaona wanapata matatizo ndio wale wale ambao walikuwa wanatolewa kama maiti, na wengine wakitolewa wanapelekwa ICU kwa maana maradhi yamewazidi sana, mapresha, masukari na kansa zimeongezeka. Lakini wengine wanatolewa wametafuniwa watoto wao kwamba walizaa vizuri, lakini mtoto kalala naye pembeni, asubuhi kakuta amekufa. Mama mmoja amemkuta mtoto wake mmoja ameinama amelala kifudifudi, damu zinamtoka puani na amefariki dunia. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Johari aliwaza mambo mengi sana. Lakini wakati ripoti zinasemwa na watu wanalia kwa ajili ya maiti zao kufa, Bimgaya alikuwa anacheka kwa kejeli na dharau, akimuonyesha Johari kwamba yale tuliyofanya umeona sasa matokeo yake. Kwa Johari alizidi kutiwa hofu na Bimgaya. Johari alimtazama Bimgaya, lakini Bimgaya alikuwa hana wasiwasi wowote ule. Alikuwa anacheka tu kwa mbali bila ya kuonekana, lakini na akina Uthmani. Ndugu walikuja kufuata maiti zao katika hali ya kusikitisha zaidi. Johari alipoangalia katika kitanda cha pembeni, akamwona mama mmoja aliyejifungua mtoto wake, kisha akaambiwa mtoto amepita. Yule mama alikuwa analia kwa uchungu sana, huku akiongea maneno ya kuumiza. Anasema, Allah, ndio umenifanya nini mimi sasa? Nimekaa miaka 30 nasubiria bahati hii. Sasa leo nimepata mtoto ndani ya ndoa yangu, miaka 30 sikupata mtoto. Leo nimepata mtoto. Allah, umekwenda kumchukua mtoto ambaye nilimtarajia kwamba atakuwa ni faraja kwangu. Ya Allah, nimekosa nini mimi mpaka napitia kwenye wakati mgumu kama huu? Tazama wenzangu wanazaa wanatoka na watoto wao. Tazama mimi mtoto wangu miaka 30, jamani, nimemtafuta ndani ya ndoa. Hali itakuwaje? Ndugu, jamaa na marafiki wakawa wanamliwaza kwa kumwambia usiwe na wasiwasi, hiyo ndo mipango ya Mungu. Wanamliwaza mwanamke yule. Johari alijisikia uchungu sana kwa sababu anajua kinachoendelea.
Alimuona Bimgaya akimchukua ule mtoto na kumbana pua, mwisho mpaka mtoto alikata pumzi mapema tu. Asubuhi walipoamka waliamka kama vile mtoto mzima kiasi. Mama alimtazama, lakini alipokuja kupewa taarifa na madaktari ilimshangaza sana. Mama huyu wakati analia, Johari naye anajisikia uchungu ndani ya nafsi yake. Akaona hapana, hapa acha nifanye kitu. Ndipo Johari akawaambia ABALQASIM pamoja na Uthmani, akaambia jamani, samanini, naomba nikaongee na yule mama pale, kwa sababu usiku jana tulikuwa tumekaa tunapiga stori zetu, naomba na mimi nikamfariji kidogo kwa kilichomtokezea. Uthmani akamwambia bila shaka, nenda kazungumze naye na itakuwa ni vizuri kumliwaza mwenzako. Ndipo Johari akasogea karibu na yule mama, akawa kama anamnong'oneza hivi. Baada ya mazungumzo yao mawili matatu na kupeana pole, ndipo Johari akamwambia, dada, nimekusikia unavyolalamika, nimepata uchungu kama vile mimi ndiye aliyonikuta. Pole sana, lakini naomba nikwambie kitu dada yangu, mazito unayoyapitia, kuna kitu mimi nataka nikwambie ili niweze kukusaidia. Dada, mimi nataka nikusaidie namna ya kupata ufumbuzi wa tatizo lako. Nilikuwa na tatizo kama lako wakati fulani hivi, lakini kuna mtu alinisaidia, ni shemeji yangu. Hivyo naomba nikupatie hizi namba, ukitoka tu hospitali mtafute akupatie dawa, akufanyie na dua, utapata faraja, usijali. Johari akampa namba za ABALQASIM na kumwambia huyo atakusaidia, ukitoka hapa mtafute. Yule dada alishukuru sana na kumwahidi kwamba nitamtafuta kutokana na dhiki ninazopitia. Baada ya dakika chache nesi alipita akasema, Johari anaendelea vizuri na ruhusa imetoka, ila kuna stop order kutoka polisi kuwa huyu asitolewe mpaka polisi wafike, wana mahojiano na yeye, kwa hiyo hatuwezi kumruhusu aende nyumbani. Wakati nesi anaongea hivyo, Johari moyo unamuenda mbio, anatetemeka. Bimgaya anacheka kimoyomoyo. ABALQASIM akapata hisia fulani hivi kama vile kuna kitu hakiko sawa. Alisogea karibu na kitanda alicholala Johari, kisha akasema, kuna shida gani mpaka polisi wakuhitaji wewe? Johari ikabidi awasimulie kile kilichoendelea. ABALQASIM akasema, sasa inahusikaje wewe na mama yake Pendo? Kama hilo ndilo sawa jambo lenyewe lililoko, wewe na mama yake Pendo sasa mnahusika vipi? Lakini Othmani akadakia akasema, shekhe, usijali bwana, polisi ndivyo walivyo. Wanapokuwa wanamshutumu mtu katika jambo lolote lazima wafuatilie mpaka wajiridhishe. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote. Nesi aliwaambia muda wa kuona wagonjwa umekwisha, hivyo tunaomba mtoke nje. Kosa alilolifanya Johari hakuwasimulia akina ABALQASIM kila kitu ambacho alikifanya Bimgaya. Hata yale yaliyotokea usiku aliogopa, maana Bimgaya ndio yupo kwenye mpini na yeye kashika makali. Akina ABALQASIM walitoka nje, walisubiria wasikilize ripoti ya polisi. Hatimaye baada ya lisaa kama limoja hivi, polisi waliingia na baadaye walitoka na Johari. ABALQASIM na Uthmani pamoja na Bimgaya wako nje. Walipoona Johari yupo kwenye gari ya polisi, waliofuata polisi wakasema, wakawafuata wakawauliza, kulikoni? Mbona mnamtia kwenye gari la polisi? Polisi wakasema, hakuna shida, huyu tunaenda naye kituoni tu kwa ajili ya mahojiano, atarudi salama, msiwe na wasiwasi, tunajaribu tu kuondoa usumbufu wa ajali za barabarani. Kwa hivyo tunaomba huyu tumchukue na taarifa zake ziwekwe kwenye kituo, kisha mtarudishiwa. Uthmani akauliza, je, twaweza kwenda pamoja? Askari wakasema, bila shaka, bila shaka. Wakati huo Bimgaya aliongea maneno fulani hivi ya kichawi. Nimeambiwa siku hizi nisiwe nayasema haya maneno kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wanakiogopa kisa cha CHETEZO kwa sababu ya maneno haya, na mimi kwa kuwajali na kwa kuwasikiliza nimeona bora nisiwe nayasema haya maneno kwa sababu wengi yanaonekana yanawatisha maneno haya. Kwa hivyo sasa nitakuwa nasema tu yakasema maneno ya kichawi, maanake ujue hapo kuna maneno yale yalizungumzwa, maneno yetu yale yalisemwa katika eneo hili. Basi Bimgaya alisema maneno ya kichawi, lengo lake ABALQASIM asiende polisi. Alihisi angeharibu mchongo wao wote. Mara ABALQASIM aliwaaga na kuwaambia kuwa ana mgeni nyumbani kwake, hivyo kama watamruhusu yeye arudi tu nyumbani. Bimgaya ndiyo alikuwa wa kwanza kumwambia, haina shida baba we, nenda tu. Hata hivyo umejitahidi sana Kuwa karibu nasi. Johari akasema, Sheikh ABALQAASIM, nakuomba twende wote tafadhali polisi, dua zako nazihitaji sana. Kama ilivyo kawaida kwa ABALQAASIM, huwa anapenda maskhara wakati fulani. Akamwambia, dua zangu tu, usijali bwana, na baraka zangu zote uko pamoja nazo. Imeisha hiyo. Anapenda sana kutumia neno hilo, imeisha hiyo. Othman akasema, mke wangu mwache shekhe akahudumie na watu wengine, maana amechoka sana. Maneno yale aliyozungumza ABALQAASIM kumwambia bwana Othmani na kumwambia Johari yalikuwa ni maneno yaliyowatia moyo kiasi fulani, lakini kwa upande wa Johari haikuwa salama. Kwa upande wa Johari hakuridhika kusikia kauli ile kutoka kwa ABALQAASIM kwamba aende tu yeye nyumbani na Johari aende polisi akiwa na Othmani. Johari akamwambia Othmani, mume wangu, hujui kwa nini mimi nataka ABALQAASIM aje polisi? Tafadhali sana, naomba twende naye, dua zake nitazihitaji sana. Ndipo Othmani akamwambia, tutakapokuwa tunamhitaji kwa ajili ya dua basi tutamuita, lakini kwa sasa muache shekhe akapumzike. Naam, Johari alipanda kwa gari ya polisi na ABALQAASIM aliondoka zake, lakini Othmani na Bimgaya wao walimfuatilia Johari, walikwenda naye polisi wakichukua gari yao, waliifuata nyuma gari ya polisi mpaka kituo cha polisi pale Oysterbay. Walipofika pale, wakiwa wapo njiani, simu ya Othmani iliita. Aliyempigia alikuwa ni Pendo. Baada ya kupokea tu, Pendo alikuwa analia. Othmani anamuuliza, kuna nini tena? Ndipo Pendo akamwambia, mama amefariki dunia, hatunaye tena. Othmani akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Bimgaya alimuuliza Othmani, nini tena? Othmani akamwambia, mama yake Pendo amefariki. Bimgaya alijifanya kusikitika huku moyoni akisema, Johari umekwisha, huna lako tena. Walipofika kituo cha polisi, Johari alihojiwa kuhusiana na tatizo lililomkuta, akatoa maelezo. Askari wakaridhika, wakamruhusu Johari atoke. Alipotoka nje, Othmani alifurahi sana kumpata mkewe, lakini kwa bahati mbaya, wakati wao wanatoka nje, mara gari ya polisi ikawa inaingia ikiwa na mwili wa marehemu, ni mwili wa mama yake Pendo. Wakamwona na Pendo mwenyewe anashuka, hivyo ikabidi wakae wamsikilize, wamsaidie pamoja na ndugu na jamaa wengine wa Pendo. Wakiwa wanajadiliana na askari, ndugu jamaa na watu wengine wa Pendo wakiwa wanajadiliana na askari jinsi ya kuchukua mwili wa marehemu, mara likaja gari lingine la polisi wakiwa wamemshikilia kijana mmoja akiwa na pingu mkononi. Pendo aliwaambia, yule ndiye kijana aliyempakia mama kwenye bajaji yake, na hatimaye ndio msichana akampiga kisu kutokea kwenye bajaji yake. Kwa hiyo askari wanaamini yule kijana yuko pamoja na yule msichana aliyempiga kisu mama yangu. Kwa hivyo wamemkamata, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kufanya upelelezi dhidi ya kesi ya mama. Hapo Johari aliposikia vile, akasema ndani ya moyo wake, ni bora nikamuone yule kijana, nijaribu kumuuliza kama anajua chochote kuhusiana na huyo muuaji kabla kesi haijaniangukia. Wakati Johari anamsogelea yule kijana, wakakutana macho kwa macho. Ndipo yule kijana akasema, alhamdulillah, Mungu ni mwema. Akatoa sauti. Askari akamuuliza, una nini wewe? Akiwa anakaribia kutoa maelezo, kijana akasema, aliyemchoma kisu yule mama marehemu ni yule pale dada. Askari wakamuuliza, una uhakika? Yule kijana wa bajaji akasema, ndiyo afande, haki ya Mungu tena afande, mkamateni yule pale afande, msinikamate mimi, mimi sihusiki afande, mkamateni asije akakimbia, yule ndo alomuua yule mama. Ndipo askari mmoja wa kike akamsogelea Johari na kumweka chini ya ulinzi. Tukio hilo liliwafanya watahayari sana. Othmani alishangaa sana, lakini Bimgaya alitulia tu akiwa anajua kila kinachoendelea. Pendo naye alijikuta anaacha kulia, akaenda kwa askari yule wa kike na kumuuliza, kulikoni? Mbona amemkamata huyu? Yule askari akamwambia, huyo dada ndiye anayetuhumiwa kumuua mama yako, tumeambiwa na dereva wa bajaji. Wote walibaki midomo wazi. Pendo hakuamini, akasema, afande, naweza kupata maelezo yao wote wawili tafadhali? Yule askari akasema, tutakapokuhitaji itakuwa hivyo, kwa sasa Tuachie kwanza tupate maelezo ya awali. Othmani aliwaka sana pale polisi, akasema haiwezekani, huyo ni mke wangu, hajawahi fanya mauaji hata siku moja. Ni askari mmechanganyikiwa eh? Askari wakamwambia kesho mje hapa saa 4 mpate ripoti zaidi. Kwa sasa lazima hawa wote wawili tuwashikilie. Walilalamika sana na haikufaa kitu. Hatimaye baada ya kuchukuliwa maelezo toka kwa kijana wa bajaji na kuthibitisha kuwa muuaji ni huyo Johari, ndipo Johari alikwenda mahabusu, na yule kijana alipothibitisha kuwa kweli, ilipothibitika kuwa kweli hahusiki, siku ya pili yake aliachiwa kwa dhamana. Othmani alirudi nyumbani kwake akiwa analia tu. Siku ya pili Pendo na ndugu zake walichukua mwili wa mama yake wakaupeleka kanisani kwa ajili ya sala ya kuombea mwili, na hatimaye walizika salama kwenye makaburi ya Kinondoni. Baada ya wiki moja sasa, Pendo akaamua kufuatilia kujua ukweli zaidi. Siku ambayo Pendo alipanga kwenda polisi kujua kinachoendelea, Bimgaya alimfuata kabla hajatoka nyumbani kwake na kumpa pole, kisha akaanza kumsilibia Johari. Akamwambia, Pendo, huyo Johari ni kweli atakuwa kafanya mauaji, na hasa alitumwa na kile chetezo alichokuwa na kimiliki kama utaamini, ambacho wewe kimekuletea mauzauza kwenye mandoto yako na mambo kama hayo kwenye ndoa yako, basi itakuwa Johari anahusika kweli, maana mimi Johari namjua vizuri sana, na hayo ndo madhara ya kile chetezo. Bimgaya aliongea mengi sana kiasi ambacho Pendo alijawa na hasira automatiki, akajikuta anamchukia Johari. Akamwambia mama, maana alikuwa akimuita mama, una uhakika na hichi unachokisema? Huyu mwanamke atakuwa anaweza kufanya hivyo? Bimgaya akamwambia si yeye, bali kile chetezo kinamtuma kutoa kafara. Hivi bahati yetu kwamba ametoka kafara mama yako, pengine ile safari tuliotaka kwenda huko Kondoa ilikuwa akatoke kafara mtu yeyote kati yetu. Kwa hivyo imekuwa ni kheri kuwa amemtoa kafara mama yako. Kwa hivyo usikubali, huyu mtu ni mtu mbaya sana. Jitahidi ufanye kile unachoweza ili mradi wamfunge maisha au waweze kumnyonga. Pendo akasema naomba afungwe kifungo cha maisha au na yeye auawe, na hivyo ndivyo nitakavyokwenda kueleza polisi. Hatimaye Johari alipandishwa mahakamani, kijana wa bajaji akatoa ushahidi mbele ya hakimu, na hapo mahakama ikamkuta Johari ana kesi ya kujibu, na hapo hakimu akasema Johari afungwe miaka 30 jela na apigwe viboko 20, 10 siku ya kuingia, 10 siku atakayotoka. Othmani akasema hapana, haiwezekani, ni lazima nikate rufaa. Bimgaya akamwambia niko pamoja na wewe mwanangu, na akienda kwa Pendo pia anamwambia Pendo niko pamoja na wewe. Kipindi chote hicho takriban wiki mbili sasa, Johari yumo ndani. ABALQAASIM aliona kimya kingi, akakumbuka ni kwamba wana safari ya kuelekea Kondoa, lakini hakuna mawasiliano. Ndipo aliamua kumpigia Uthmani na kumuuliza hali ya mgonjwa na kwa nini hawaendi safari yao. Ndipo Uthmani akamwambia, samahani Sheikh, nilichanganyikiwa kidogo, kuna majanga makubwa, ila naomba tuonane nije nikuelezee. Walipanga appointment, walikutana na Uthmani alimwambia kila kitu ABALQAASIM. Ndipo ABALQAASIM akaamua kwenda kwa Pendo kumuuliza. Pendo pia alimwambia yake. ABALQAASIM akabaki njia panda. Bimgaya siku moja alipika chakula kwa ajili ya Uthmani, akatia dawa ya sihiri al-kabith. Ni sihiri mbaya sana ndugu zangu, sihiri al-kabith ni sihiri mbaya sana. Dawa hii aliitiliwa mtu, akitiliwa mtu kwenye chakula au kinywaji, anajikuta anamchukia mtu fulani aliyenuiliwa naye hata bila sababu, unajikuta chuki zinapanda haraka haraka. Watu wengi katika ndoa ama katika marafiki washirika wa pamoja walishafanyiwa sana siri hii ya sihiri al-kabith. Walipewa vyakula, unaweza kukaribishwa tu juice na mtu kakaribishwa hata karanga, kumbe ameitia hiyo sihiri ukala, kumbe mwenzako kanuilia, ikigusa ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, uweze kumchukia fulani. Inapangwa hiyo. Kwa watu wengi wamechukiana, wamepoteza ndoa zao, wamepoteza marafiki, si tu kwa sababu kuna ubaya pengine kwa rafiki au kwa mke au mume, bali wengine wengi wamechukiana kwa sababu ya hii sihiri al-kabith. Ni siri mbaya sana huu uchawi, unapopigwa nao lazima ukumalize. Sasa dawa hii ikitiwa kwa mtu kwenye chakula au kinywaji, anajikuta anamchukia tu mtu aliyenuiliwa, amchukie dakika moja tu, Hatimaye Uthmani akajikuta hampendi tena Johari hata kidogo, na mtoto Sarafina akampeleka kwa Bimgaya. Dawa ile Bimgaya akamtilia na Pendo siku alipokwenda kumsalimia, akamtilia Pendo pia kwenye juisi ili amchukie zaidi Johari, na hali ikawa hivyo hivyo kwa Pendo. Pendo akajikuta amejenga chuki kwa Johari na Uthmani pia amejenga chuki kwa Johari. Waliokuwa wanakuja kumuona Johari ni mama na baba yake na baadhi tu ya marafiki. Uthmani alimchukia sana Johari na aliamua kuandika talaka, akampelekea Johari akiwa gerezani. Johari alilia sana, akamwambia, mume wangu ndo unaniacha. Alilia sana kuwa ameachwa na mumewe, na hali ya kuwa ana kesi ya mauaji. Tegemeo lake lilikuwa ni mumewe, pengine atapambana kumtafutia rufaa, lakini alivyoona mume wake pia amemkacha tena na talaka amempa Johari, kwake ilikuwa ni msiba mkubwa sana akiwa ndani ya gereza. Ndipo Johari aliamua sasa, hapana, Uthmani aliamua sasa kumpa taarifa ABALQAASIM kwa kila kitu kilichokuwa kinafanyika. Hali ile ilimstua sana ABALQAASIM. Baada ya miezi miwili ndipo Bimgaya alikwenda uchawini huko maeneo ya Kondoa kule alipokuwa anaishi. Wazee baadhi yao walikuwa washakufa, wale waganga walioshirikiana nao wengi walikufa kufa hapa katikati walipokuwa wanataka kukikomandi CHETEZO kiendelee kufanya ubaya. Lakini kama inavyofahamika, mara nyingi wachawi huwa wanarithiana. Akawaambia, akakuta watu ambao wamerithi ule uchawi, akawaambia kuwa Johari kwa sasa yuko gerezani. Je, CHETEZO tutakipataje? Kumbe mpaka yote yanafanyika, wachawi wale wanaotaka kukirithi CHETEZO hawajui kiko wapi, na mpaka sasa CHETEZO hakijulikani kiko wapi. Bimgaya alimwambia tu Johari kwamba CHETEZO kipo kwenye mikono salama, ili Johari asiwaze chochote kuhusu CHETEZO, lakini ukweli ni kwamba CHETEZO hakijulikani kiko wapi. Kwa Bimgaya anakuja huku uchawini, anawaambia, jamani, mimi nimejitahidi kufanya niliyoyafanya na nyinyi mmeyaona, lakini sasa CHETEZO hakijulikani kiko wapi. Je, tutakipata wapi? Kiongozi wao mkuu katika vile vibibi ambavyo vinatokezea vilivyomtia mikwaju Bimgaya safari ile, vibibi vile vikajitokeza na kusema na kumwambia Bimgaya pamoja na wote waliohudhuria pale. Wakasema, CHETEZO kipo nyumbani kwa kina Pendo, ni lazima ukakifuate huko, lakini usiende kwa njia za wenda usiku. Njia za wenda wa usiku manake njia za kichawi. Bimgaya akasema, sasa nitafanyaje jamani mimi ili niweze kwenda huko? Na je, Pendo anajua kama CHETEZO kipo kwake? Vile vibibi vikasema, hajui, lakini hivi karibuni CHETEZO kitajitokeza kwake. Kwa hiyo wewe ukakitwae kutoka huko utuletee. Bimgaya akasema, CHETEZO kwa sasa hakionekani, kwa maana mimi sina macho ya kukiona, sasa itakuwaje? Vile vibibi vikasema, mtumie mwanao Uthmani aweze kutuletea. Bimgaya akauliza, kivipi? Mbona sielewi? Wakamwambia, fanya mpango Uthmani awe pamoja na Pendo, tunamaanisha waoane, na hapo CHETEZO kitadhihirika kwao. Watakapokiona CHETEZO kitaogopesha sana, lakini sana sana CHETEZO kitajitokeza kwa Pendo. Watakapokiona Pendo atakiogopa sana. Hivyo basi itabidi Pendo amwambie mume wake, na mume wake huyo bwana Uthmani ndiye atakayekuwa mshauri wako, na hapo wewe utawashauri kwa sababu wanajua kile kichetezo unakifahamu. Kwa hivyo hapo utawashauri ili wakilete kwetu, na hapo mchezo utakuwa umekwisha. Unasemaje wazo letu hilo? Bimgaya akasema, sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Bimgaya alikuwa na kibarua kizito cha kumshawishi Uthmani na Pendo waweze kuoana. Alimwomba Uthmani afanye hivyo, lakini Uthmani akamwambia, mama, si unajua Pendo ni Mkristo na mimi ni Muislamu, nawezaje kumwoa? Bimgaya akasema, wewe kaongee naye kwanza, kisha utanipa majibu. Uthmani alivyoona kero zimekuwa nyingi kwa mama yake, ni kama anamlazimisha aweze kuoa baada ya kumwacha yule mke ambaye hatarajiwi tena kutoka gerezani. Uthmani alikuwa anampenda mama yake, alikwenda kupeleka mawazo hayo kwa Pendo, lakini Pendo aligoma kabisa na kusema, mimi ni Mkristo bwana, tena Mkristo sio wa kipolepole, tunaoana vipi sasa? Uthmani alimbembeleza sana, lakini Pendo aligoma. Ndipo Pendo alipokwenda kuambia ndugu zake jambo hilo, Kama mama yake mdogo na bibi yake ndo alobakia, walikataa kata kata na kumwambia kama huyo mwanamume yuko tayari kweli, basi na abadili dini atufate kwenye dini yetu, usije ukabadili wewe dini kumfata kwenye dini yake. Othmani alimweleza mama yake jambo hilo kwa Pendo kugoma kusilimu, wazazi wake wamemkatalia. Bimgaya alipeleka taarifa hizo kule uchawini, akawaambia, wakuu, jambo la kusilimu Pendo limeshindikana, je, tufanyeje? Wakamwambia, ni lazima hilo jambo lifanyike, hata ikibidi mwanao abadili dini, hapo ndio tutakipata CHETEZO. Muhimu ni kunusuru CHETEZO, dini hazina maana kwetu. Ndio maana kabla ya kukabidhiwa uchawi tunakanyaga misahafu na Biblia kuwa huo sio mwongozo wetu. Umenielewa? Akasema Bimgaya, ndiyo, nimewaelewa na nitalifanyia kazi. Bimgaya aliporudi nyumbani alimshawishi mwanaye Othmani akubali kuingia kwenye Ukristo. Subhanallah, huku akimtishia kumwachia radhi kama hatokubali. Hatimaye Othmani alikubali na aliamua kuwa Mkristo ili amuoe Pendo, bila ya kujua kuwa anafanya vile kwa maslahi mapana ya wachawi tu, ye halijui. Naam, baada ya Othmani kubadili dini alimuoa Pendo na maisha yaliendelea kama kawaida. Pendo aligoma kuishi kwa Othmani kwa ajili ya Johari. Akamwambia, nyumba ile unaokaa umeishi na mke wako sihitaji mimi, kwa sababu mwanamke kwangu ni kichefuchefu. Mimi nataka tuje tuishi hapa nyumbani. Yani Pendo anamwambia Othmani aende akaishi nyumbani kwao. Akamwambia, ukizingatia hivi sasa niko mwenyewe tu. Othmani alikubali. Baada ya miezi miwili baada ya ndoa yao, huku Johari akiwa anasota gerezani hana matumaini, ndipo siku moja Pendo alikuwa akiingia chooni katika hali isiyo ya kawaida usiku kama saa 8 hivi, akakiona CHETEZO tena kinafuka moshi. Pendo alitoka mbio mpaka chumbani akamwambia mumewe Othmani, ambapo kwa sasa anajulikana kama Michael, yani Othmani anajulikana kama Michael. Akamwambia kuwa, Michael, mume wangu, chooni kuna CHETEZO tena kinafuka moshi. Othmani akasema, mimi napenda kutumia jina la Othmani na mara nyingine tutatumia Michael, lakini mtu huyo huyo mmoja. Othmani akasema, mbona unajitisha wewe? Ndipo Othmani aliamua kwenda chooni kuangalia, lakini hakuona kitu chochote. Akamwambia, mbona hakuna kitu? Pendo aliendelea kuona mauzauza. Kisha siku ya pili alipokwenda tena chooni akakiona CHETEZO kikiwa pale pale. Kisha akasikia sauti ya mtu, tena sauti ile imefanana na sauti ya marehemu mama yake ikisema, Pendo mwanangu, chukua CHETEZO uwe nacho na usubiri maelekezo. Usipochukua mama, basi mimi mama yako nitaendelea kuteseka. Kisha ile sauti ikapotea. Akamsimulia Othmani, naye Othmani alimsimulia Othmani ile ndoto. Alimsimulia Othmani, samani sio ndoto, alimsimulia Othmani kile kitendo kilichokuwa kimetokea pale. Lakini Othmani aliposimuliwa na yeye akienda chooni CHETEZO hakioni, ndipo na yeye akaamua kumpigia simu Bimgaya ili ampe mawazo, maana mama yake anajua kile CHETEZO, habari zake anazijua. Akampigia na kumweleza kinachoendelea ili aweze kutoa msaada. Bimgaya akamwambia, mwambie huyo Pendo akichukue haraka, kisha mimi nitakuja kesho niwape maelekezo zaidi, ila asikiache. Pendo akichukue CHETEZO, akishike, nitakapokuja nitakupeni maelezo zaidi. Kama kawaida, Othmani hakioni kile CHETEZO, lakini Pendo ndio mwenye nacho CHETEZO. Pendo alikichukua kile CHETEZO akaenda kukiweka chumbani, lakini pale alipokiweka Othmani haoni chochote. Hatimaye sasa CHETEZO kimemganda Bi Pendo. Pendo sasa ndiyo ana CHETEZO. Siku ya pili asubuhi, Bimgaya alifika mapema sana na kumwambia Pendo, lete sasa iko CHETEZO. Pendo alivyokwenda kukishika CHETEZO kwa mikono yake, ajisikia amepigwa shoti kali sana. Alafu akiangalia mbele akaiona sura kabisa ya mama yake imekuja imevaa na sanda, lakini usoni kama kapakwa chokaa. Anamkataza kwa ishara akimwambia hapana, hapana, usipeleke CHETEZO. Lakini Pendo alihisi yale ni mauzauza tu, akahisi pengine ni mapepo tu wabaya wanataka kumharibia. Petro akasema ushindwe kwa jina la Yesu. Pendo akachukua kile CHETEZO akakipeleka mpaka kwa Bi Mgaya.
Lakini Bimgaya anaambiwa chetezo hiki hapa, hakioni, anamuuliza kiko wapi? Pendo anamwambia chetezo ni hiki hapa. Bimgaya anasema maskini mimi sikioni kichetezo. Uthmani anasema hata mimi sioni kitu, au anatutania huyu? Pendo akasema jamani, siwatanii, chetezo hiki hapa. Pale pale Uthmani akasema au tumpigie simu ABALQAASIM tumweleze haya mambo. Bimgaya aliruka na kusema hapana, ABALQAASIM haimuhusu chochote, inatakiwa sisi kichetezo tukipeleke mahala, tutoke mimi na Pendo na wewe Uthmani twende mahala. Uthmani akasema lakini nimekumbuka, ni bora chetezo tukipeleke kwa yule mama tuliyempigia simu ambaye kwamba anakaa Kondoa, ambaye kwamba inasemekana ndo chetezo chake, kwa nini tusikirudishe huko? Bimgaya akasema hapana, mimi sishauri hivyo, isipokuwa mimi nashauri tuwatafute wale waganga ambao kwamba walinitoa mimi katika uchawi, wale ndo watuambie kichetezo kinatakiwa kwenda wapi. Unajua njia tuliokuwa tunapita ni njia ndefu sana. Uthmani akasema lakini mama, mbona nilisikia kwamba hao waganga wanakihitaji kichetezo, mbona kama kuna bifu fulani baina ya kichetezo na wao, alafu wewe unataka kutufanya sisi turudi huko huko kwa ajili ya kwenda kuwapatia chetezo, mbona hii haijakaa vizuri? Bimgaya akasema Uthmani mwanangu, haya mauzauza yataendelea mpaka lini? Tazama mama yake Pendo amefariki kwa sababu ya hiki chetezo, na sisi tukianza kuwatafuta watu huwezi kujua hao watu watafanya nini kuhusiana na hiki chetezo. Tafadhalini sana, mimi naomba twendeni na hiki chetezo mpaka kwa hao watu ambao nimekwambieni. Ndipo Uthmani akasema basi madam mama umeshauri hivyo, basi hakuna tatizo, tutakwenda tu. Walipanga kama siku ya tatu waweze kwenda Kondoa kwa ajili ya kupeleka chetezo, lakini siku ya pili yake Pendo akapata wazo, akasema acha nimpigie ABALQAASIM nione itakuwaje. Ndipo Pendo alimpigia simu ABALQAASIM na kumweleza mkanda mzima ulivyo. ABALQAASIM alistushwa na taarifa kwamba ati Uthmani kamuoa Pendo. Akawauliza, mmeoana vipi nyinyi? Pale pale Uthmani Pendo akasema amebadili dini, ameamua kunifata, lakini sio swala tuliokupigia simu kwa hilo, tumekupigia simu tujue chetezo tunakifanya nini hiki, na hii nimepiga simu kwa siri tu. ABALQAASIM akamwambia basi ngoja nione nini kitakachoendelea. Usiku wake wa siku ile kabla ya kufikia siku ya maamuzi ya kuelekea Kondoa, ABALQAASIM alipolala alikuwa na mawazo mengi sana. Alijiuliza, imekuwa kuwaje Uthmani akabadili dini? Imekuwa kuwaje Pendo ameingia gerezani? Akawa na mawazo mengi katika kichwa chake, akasema haya nataka niyapatie majibu. Ndipo ABALQAASIM aliwasha udi, akafanya alichokifanya, akawa amemwita Shekhe Ahdali ili aje amwelekeze nini cha kufanya. Naam, usiku ule Shekhe Ahdali alishuka na kuja kumwambia ABALQAASIM mambo mazito yanayoendelea na nini kifanyike kuhusiana na chetezo. Je, nini kitaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuungana nami katika kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa na matukio mbalimbali ambayo tunayatoa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa kitendo cha wewe kuweza kusikiliza channel yetu hii na utajifunza mengi yaliyokuwa mazuri mazuri. Basi hebu share taarifa hizi, share habari hizi, ushare na marafiki zako ili waweze kupata faida kama ile ambayo kwamba unaipata wewe. Nitumie fursa hii kuwahimiza ndugu zangu, mwisho wa mwezi huo tayari umefika. Kwa wale ambao kwamba tunalifanya lile jambo kwa ajili ya watoto wetu kule mayatima, basi tufanye jambo inshallah na Mwenyezi Mungu atatulipa kila la kheri. Matangazo matatu, tunayo dawa hapa inaitwa Quwwatul Asli. Hii ni dawa inaitwa Quwwatul Alquwa. Hapana, sio Quwwatul Asli, hii ni Alquwa. Ni dawa ambayo inafanya kazi kubwa sana kutengeneza ndoa zetu. Nikisema hivyo tayari nimekwisha eleweka. Watu ambao hawapati hamu, hawajisikii, basi wakitumia Alquwa ni dawa ambayo inaweza kuwafanyia mambo makubwa sana. Zaitu sabuni almawadda ni sabuni ambayo inatumika kwa ajili ya kuondoa harara, chunusi, lakini vile vile kuondoa harufu mbaya, lakini inaondoa nuksi na upepo mbaya unaokutana nao majiani. Ukikogea hii sabuni, upepo mbaya utaondoka. Hii dawa Alquwa ni shilingi 20,000. Sabuni almawadda ni shilingi 3,000. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Maunuri. Haya ni maji ya mchanganyiko kutoka katika aina 7 za maji. Ni maji mujarab sana na yana kazi kubwa sana.
Lakini tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asili, nguvu za asili. Kuna watu wengi tumepoteza nguvu zetu tokea utotoni, tulikuwa tunapendwa lakini sasa tupendezi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa. Tumia Quwwatul Asili ikurudishie mvuto na upendo kwa watu na heshima yako pia. Lakini tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Dawa hii ni kwa ajili ya safari zile za usiku, lakini pia kwa ajili ya kuondoa mapresha, magesi gesi katika tumbo. Lakini wale watu ambao wamekula vyakula usingizini ama wamesomewa ruqya majini yamekufa hajatoka nje, basi ukitumia dawa hii ya Miti Saba Mujarrab utakwenda kuona maajabu makubwa kwenye afya yako. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Dawa hii kazi yake kubwa ni kuondoa maumivu ya miguu, kiuno, mgongo, majino pamoja na maumivu mengine. Lakini pia dawa hii inafuta chare za kichawi. Dawa inayotuliza maumivu kwa haraka, iwe ya siri iwe ya kawaida, lakini inafuta haraka sana chare za kichawi. Lakini tuna dawa inaitwa Al Khaizaran. Khaizarani ni dawa maalum kabisa ambayo hutumika aidha kwenye biashara au kwenye maduka yetu mbalimbali, au kama mtu nyumbani kwake hakuna maelewano, njozi mbaya, basi mtu afukize dawa hii ataona maajabu yake kabisa. Miti saba ni 20,000, Annabati 10,000, Khaizarani ni shilingi 10,000. Mimi sina la ziada, ni waombe tu kila mwenye wajibu na jambo tulilolikusudia kwa ajili ya watoto wetu wale, tafadhali fanya jambo sasa, ili mradi watoto wetu waweze kufurahi. Sina la ziada isipokuwa sasa ni muda wa kufanya dua. Wale wanataka tuwasiliane pamoja nasi, namba zetu za simu ni hizo hapo: 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako. Sasa tunaweza kufanya dua na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo tunayotaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka diyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma janna fika nafika wa manika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaitani maride. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe salani. Ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka wachumba wajalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salamu. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jimwagie mwagie kidogo mwilini, mengine kunywa kidogo, asaa Mwenyezi Mungu atatatua matatizo yetu inshallah baada ya kutoa kisa hiki. Asantum. Lakini usiache kujiunga nasi katika kisa kinachoendelea tena. Kwa wale ambao ni wageni, kila Jumamosi tunapata ladha ile. Kwa bahati mbaya ilikuwa tu ni dharura, lakini kila Jumamosi ndio hichi kisa kinaweza kurushwa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.